Baada ya maneno hayo kutoka kwa Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapenda sasa nimkaribishe Rais wa mashirika ya Kipapa Kudalu.
Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Jenerali Venance Salvatore Mabeyo, mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Bibi Tina mke wako pamoja na watoto na familia yako ambao umeandamana nao katika hafla hii. Mheshimiwa Brigedia Jenerali Mtafungwa na wasaidizi wako mlioambatana nao katika hafla hii, Washamu mababa askofu wakuu Baba Ruwaichi, Washamu maaskofu Baba Kilaini, waheshimiwa mapadre, watawa wa kike na kiume, wapendwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na mwenye baraka ambaye ametupatia nafasi hii adimu ya kuweza kukutana kama familia moja ya Mungu ya kanisa la Tanzania kupitia hafla hii ya leo hapa tulipo. Kwa niaba ya ofisi ya mashirika ya Kipapa ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na ofisi ya kimataifa ya Baba Mtakatifu ya huko Roma, ninapenda kutoa shukurani za dhati kwako mgeni rasmi kwa kukubali kuwa nasi jioni hii ili tuweze kutoa neno la shukurani kwako wewe, familia yako na kwa mjumbe uliyemtuma Mheshimiwa Kanali Kennedy Milinga na mkewe Bibi Cyrus ili kuomba na kuhamasisha waamini watoe ukarimu wao tarehe 23 mwezi wa 10 2021 ili ukarimu huo usaidie kufanya kazi za kitume na uinjilishaji katika nchi zetu za misioni. Ndugu zangu wapendwa, Tanzania ni miongoni mwa nchi za misioni na inafaidika pia na mfuko huu, yani Universal Solidarity Fund. Nasema tena asante sana. Ndugu zangu, tunatoa pia asante kwa waamini wote na wote wenye mapenzi mema wa Tanzania zima walioguswa na uhamasishaji wako Baba, wakaunga mkono wakati wa harambee ya kutoa ukarimu iliyodumu kwa juma zima katika mwezi wa misioni, yani mwezi wa 10 mwaka huu 2021. Ndugu zangu wapendwa, kumbukeni maandiko matakatifu yanatualika. Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mnyofu. Tunasoma waraka wa pili kwa Wakorintho sura ya 9 aya ya 6. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashirika ya kipapa ni vyombo vya uinjilishaji vya Baba Mtakatifu vinavyomsaidia katika kuhimiza roho ya sala kwa ajili ya kazi ya misioni na kitume, Kadhalika na kuratibu na kutafuta ukarimu ili umsaidie katika kazi ya uinjilishaji wa watu wote. Missio Ad Gentes namba 37. Kwa hiyo, kwa kuhamasisha, tayari wewe ulitekeleza mwito wa Kristo anaposema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Marko 16:15 mpaka 16. Tunakushukuru sana Baba Jenerali Mabeyo, jinsi unavyotumia karama yako uliojaliwa pamoja na kazi zote ambazo mababa wamekwisha sema. Sijui huu unapata saa ngapi muda hata wa kuandika vitabu, tena vitabu ambavyo havihusu taaluma yako ya kule uliko, ni mwitikio tu wa ubatizo wako na shughuli unazozifanya. Hapo jana tulikuwa katika msiba, na msiba mara nyingi tunatafuta kuleta consolation. Tunataka kufarijiana. Katika kufarijiana walitoka kadhaa kwa kujieleza, mimi niko wapi, niko wapi, niko wapi, niko wapi, nimesoma wapi. Wakatokea wa kutosha tu na wakasema sisi ni waseminari ambao hatukufikia lengo la kuwa mapadre. Basi tukasema tufarijiane kwa maneno haya, nyinyi sasa semeni ni waseminari wasitaafu, kwa sababu watoto wenu sasa hivi nao wanaweza wakawa huko sasa, wasije wakastaafu na wenyewe, ili kusudi muwaombee zaidi wafurukute wafike huko. Waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Injili imeshasema hakuna cha kumlaumu mtu. Lakini wewe hapa ni wa pekee. Asante sana tena sana. Inawezekana ungekuwa huku tuliko hungetenda haya yote. Huko umeenda kuna nguvu ya nafasi yako ya kijeshi na kule, basi inakupa nguvu, na huku unakuja kwa njia hiyo hiyo. Nakwambia unaweza ukateka ufalme wa Mungu, kwa sababu wengine wanauteka hivyo hivyo. Tunazidi kukuombea na familia yako, uendelee katika hilo, na katika hilo hakika utapata nguvu za kufanya vema sana kile unachokifanya sasa. Ukimtanguliza Mungu katika hilo hutashindwa baba. Utafika mahali ambapo hata unapata machungu, una injili ya furaha, utayachukua kwa moyo wa furaha na imani. Wengine tutaenda kwa waganga wa kienyeji kwa sababu hatukumweka Mungu katika mahangaiko yale yanaweza yakatukabili katika maisha yetu. Mungu azidi kukubariki sana tena sana, pamoja na familia yako. Muendelee hivyo hivyo, na mama yangu endelea hivyo hivyo. Kwa njia hiyo utampa nguvu zaidi huyu, atafanya yote sawa kule na huku, na huko ndio ukamilifu unaohitajika katika utendaji na kutumia karama zetu tulizojaliwa sawa sawa. Asante sana tena sana. Haya ni mashirika ya kipapa. Sasa mpaka sasa katika Tanzania tunashughulika sana na mashirika matatu. Mashirika ya kipapa, kuna shirika la uenezaji wa imani. Hili ndilo shirika lililo kubwa zaidi ya yote. Karama zake ni upendo, yaani Mshikamano na Baba Mtakatifu na sala na majitoleo. Shirika linalofuata ni shirika la Mtakatifu Petro Mtume. Hili ndilo tuliokuwa tunazungumza na wale wastaafu. Hili limejikita katika kutegemeza miito mitakatifu, kusaidia kujenga seminari ndogo na kubwa, kusaidia kusomesha miito mitakatifu ya watawa wa kike na wa kiume pamoja na wote. Hivi seminari zote huko mnakosema mlisoma, uwe sijui ulikuwa Mtakatifu Pio, ulikuwa nani, basi ile seminari inalala hapa, iko katika shirika la Mtakatifu Petro Mtume. Hawa mashirika mbalimbali hawa, unaona wana mashirika mbalimbali hawa wote. Na sisi wakati fulani mapadre wa majimbo zamani mpaka walifikia kutuita secular priest. Sasa sijui basi ilikuwa ni hivyo. Lakini kuna hawa wa mashirika, tuna maaskofu hata wakina Baba Ruwaichi hawa. Hawa ni maaskofu, ni Wakapuchini hawa. Wengine wa Benediktini, wengine mashirika mbalimbali. Lakini Mtakatifu Petro hili linatukamata wote, pamoja na sisi wa majimbo, pamoja na hawa na wote, sisi tunakumbatiwa na wote. Kwa hiyo nyinyi wa majimbo msije mkasema hamna shirika. Shirika lenu ni Mtakatifu Petro Mtume. Kwa hiyo sisi shirika letu ni hilo tu ambalo tena wote tumo humo ndani na tunalelewa humo. Ndugu zangu, shirika lingine ni shirika la Utoto Mtakatifu. Karama za shirika hili ni za kuwalea watoto katika imani yao, kuwafanya wawe marafiki wa Kristo. Watoto wawasaidie watoto wenzao, tena wenye shida zaidi na maskini. Na pia watoto wanajifunza maisha ya uchaji na utu. Ndio maana tunafanya yale makongamano ya Utoto Mtakatifu. Yaani pale wanakusanyika wote, hakuna cha mtoto wa nani, hawaulizani, na wanavaa uniform moja. Uwezo ukasema huyu ni wa nani, wote pamoja. Na tukienda kule wote, hata wasiokuwa watoto wa imani hiyo, wote tunaungana pamoja na watoto wa eneo lile, wote tutakaa na kula pamoja. Ili shirika mimi kwangu ndio naliona ni shirika babe kuliko haya mashirika mengine ambayo tunajaribu kuhangaikia kuyajenga. Hili shirika la Utoto Mtakatifu ni kubwa, na ndio maana hata wakina Nyasuru hapa wakati fulani wakiwauliza, nyi wewe ni mkurugenzi wa nini? Wanasema mkurugenzi wa Utoto Mtakatifu. Wanafikiri ni hilo kwa sababu wanamuona kila wakati huko. Mashirika mengine hao hawajajui, lakini shirika la Utoto Mtakatifu hawa ni wababe kweli. Na mimi ninapojivunia zaidi ni hapo tu katika uinjilishaji kwa hawa hawana mchezo, na sala zake ni kali za mishale, zinatikisa kweli na zinapenya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu katika mashirika haya ya kipapa, lakini kwa namna ya pekee pia shirika la Utoto Mtakatifu ambalo kweli limejengeka vizuri sana. Nakumbuka ilipoanza corona, tulisali na kuomba, na watoto walisali sala yao, na mpaka sasa ipo jimboni kwangu kule. Sasa tunaisali hiyo hiyo. Tulipeleka Roma, ilipata na kuidhinishwa kabisa, wakashangaa kuwa ni sala iliyo nzuri mno kutoka Tanzania. Ni sala nzuri ambayo watoto hao wameendelea kusali, na yote ambayo mnabishana mpaka leo mtaona yamo mule ndani kila kitu. Shirika lingine ni shirika la Umoja wa Kimisionari. Lengo la shirika hili ni kwamba sisi sote ni wamisionari kwa mujibu wa ubatizo wetu, bali ninyi ni mzao mteule, kuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kutangaza fadhili zake yeye. Waraka wa kwanza Mtume Petro sura ya 2 aya ya 9.
Ndugu zangu wapendwa, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi na wale ambao umekuja nao pamoja na familia, kwa ufupi, huu ndio utume wa mashirika ya kipapa. Tunaendelea kukushukuru kwa kutenga muda wako kufanya utume wako, nami nakutakia mafanikio, nakutakia furaha ya Injili kama anavyotualika Baba Mtakatifu Francisco, nakutakia heri na baraka za Mwenyezi Mungu katika utume wako. Zaidi kwa kupitia wewe na moyo wako, tunawatakia mafanikio mema ya ulinzi katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika tuko mikononi mwa mama yetu Bikira Maria, na hapo tarehe 9 mwezi huu wa 12 kuna misa ambayo bahati baada ya kuiomba kutoka Roma, Baba Mtakatifu sasa Mtakatifu Yohane wa 23, licha ya kuipatia Tanzania baraka zake, alitupatia tusali misa hiyo. Imekuja sasa hivi tunasali misa tarehe hiyo ya uhuru wetu wa Jamhuri wa uhuru wa nchi yetu. Na ningependa tu hapa, kama nikikosea juu yetu na juu yangu, lakini zaidi tunaingia katika nchi yetu kama upande wa Tanzania bara kwa iliyokuwa Jamhuri ya Tanganyika ambayo ilikaa si zaidi ya miaka miwili tu kidogo, toka tarehe 9 mwezi wa 12 1961 ikakoma tarehe 26 mwezi wa 4 1964. Kwa hiyo tusizungumzie sana mambo mengine, lakini tunashukuru Mungu kwa iliyokuwa Tanganyika ya miaka ya uhuru ya miaka miwili na kidogo, lakini kwa kweli ni Tanzania bara tutasherekea hapo na kuna misa maalum. Basi ningetoa tu mwito tu kwetu mapadre na maaskofu, siku kama ile hatuendi popote, hata kama tunaenda popote tusali kwanza sala zile na kuiombea nchi yetu kabisa kabisa iweze kupata amani, uhuru, mshikamano wa kitaifa, tuweze tukaendelea kupata yale mema yote ambayo waanzilishi wa taifa letu walipenda na wametuachia. Asante sana tena sana. Na napenda kuchukua nafasi hii kwa niweze mashirika ya Kipapa kwa kutambua mchango wako huo mkubwa Baba. Ilifanya mawasiliano ofisi yetu kitaifa hii hapa ilifanya mawasiliano na ofisi ya kimataifa iliyoko Vatikano na kuiomba, tuliomba iweze kuandika barua maalumu ya shukurani kwako na kwa Mheshimiwa Kanali Kennedy Milinga aliyekuwa mwakilishi wako siku hiyo. Hivyo ninapenda kualika sasa muweze kupokea barua hizo ambazo zitabaki kuwa kumbukumbu kwenu, kumbukumbu kwetu na vizazi vyenu na vizazi vinavyoendelea katika kanisa la Mungu, tukiendeleza utume ule wa kimishonari ambao kila moja amekabidhiwa kwa njia ya ubatizo wake. Kristo.
Asante sana Baba Mhashamu Askofu Mkuu Damian Dallu kwa kutujuza mambo mengi kuhusu mashirika ya kipapa. Na sasa tunaomba kwa heshima kubwa kabisa umkabidhi Mheshimiwa mgeni rasmi barua hiyo rasmi ambayo imetoka Vatican kwa kutambua mchango wake mkubwa ndani ya kanisa la Tanzania na katika kanisa la ulimwengu. Ningeomba sote tusimame na kushangilia tendo hilo ambalo ni la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa namna ya pekee tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi kwa mchango wake mkubwa sana ndani ya kanisa letu la Tanzania. Vigeregere, makofi ya nguvu. Asante sana. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi, tunakushukuru sana. Naomba kwa dakika moja hebu tuende na huo wimbo kumshangilia Mwenyezi Mungu. Anamkabidhi mama ambaye ni mshirika mkubwa. Asante sana. Asante sana mama, tunakushukuru na tunaishukuru vile familia yote kumuunga mkono mkuu wetu wa majeshi.
Yale mliyotumwa kwenda kwa walio
Barua inayofuata ni kwa Mungu wetu Milinga. Naomba afike hapa. Karibu sana, tunashukuru sana kwa mchango wako na kwa kushiriki katika ukarimu huo ambao ulifanyika. Asante sana. Asante sana. Mungu awabariki nyote. Asante sana. Asante sana Baba Dallu. Asante Mheshimiwa Mhashamu Askofu Mkuu Damian Dallu, na tunakushukuru sana kwa kukabidhi barua hizo kwa Mheshimiwa mgeni rasmi Jenerali Venance Mabeyo.